Biblia inavyosema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Lakini tunawaona sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kuadhimisha siku ya kijana kitaifa. Mgeni rasmi alikuwa ni waziri mkuu ambaye ni Kassim Majaliwa Kassim. Aliweza kuwasili katika jiji la Mwanza, lakini tunawaona TK Movement wamekuja na kitu chao kabisa kipya ambacho kitaweza kumsaidia mwanamke au binti ambaye yuko mtaani. Nadhani kwa wakazi wa Mwanza tayari mmewahi kukutana na watu ambao ukiwa katika pitapita zako anakuambia kaka, nisaidie shilingi 500 sijara. Basi TK Movement wameweza kuwakokota, kuwatoa mtaani, lakini pia hata wale wakina mama wanaoishi katika mazingira magumu. TK Movement wameamua kuuza uji. Lengo na dhumuni ni kumpatia mwanamke mtaji ili na yeye aweze kuuza uji mtaani ili aweze kujikimu. Lakini TK Movement katika harakati za hapa na pale wameamua kubuni kabisa ujirishe. Sisi kama Bujepa Media tumeamua kufika kwenye banda la TK Movement. Lengo na dhumuni ni kufahamu ni kipi ambacho TK Movement wanakifanya. Lakini sisi kama Bujepa Media tuliweza kufuatilia kuhusu TK Movement. Tuliona Mheshimiwa Rais ameongea jambo kuhusu TK Movement. Tulipotizama kupitia chombo cha habari cha ITV, alizungumza TK Movement wapewe ushirikiano. Hatukufahamu sasa TK Movement wana kitu gani ambacho kimepelekea mpaka Mheshimiwa Rais akazungumza TK Movement wapewe ushirikiano. Lakini kitu kama hiki nadhani ndo kilichomsababisha Mheshimiwa Rais kuwapa ushirikiano TK Movement kwa kuwapa wakina mama mtaji. Lengo na dhumuni waache kuombaomba, lakini pia waache kuwa tegemezi.
Katika hii wiki ya maonesho ya vijana ambayo kitaifa inafanyika hapa Mwanza, lakini hii wiki pia, wiki inayoanza tutakuwa na wiki ya kuzima mwenge siku ya tarehe 14, lakini siku ile ya tarehe 14 ndio ile siku ambayo tunakwenda kumkumbuka mpendwa wetu Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa kupitia hii siku sisi wanawake wa TK Movement tukasema hapana, hatuwezi kumkumbuka huyu baba wa taifa hivi hivi tu kikawaida kawaida. Tumekuja na wazo tukasema, akina mama ya Mwanza tunataka na nyinyi tuwaambukize kuuza uji. Muuze uji kwenye mastendi, muuze uji kwenye mialo, muuze uji kwenye vituo vya boda, lakini muuze uji maofisini. Lakini lazima sasa tunaendaje kuuza huu uji? Lazima sisi tuuze uji kisasa, eh? Yaani tunauzaje uji kisasa? Kwanza mionekano yetu, namna tunatengeneza uji wetu ni uji lishe, sio tu uji mradi uji. Ni uji lishe. Huu uji anakunywa mtoto mdogo, anakunywa mama anayenyonyesha, maziwa yanaongezeka, anajaa kwa wingi. Tunatarajia Mwenyezi Mungu akitupa kibali, zoezi letu tulifanye siku ya kesho ama tarehe 14 asubuhi. Sisi huu uji tunaouza hapa, ndugu zangu, tuko hapa tangu siku ya Jumanne asubuhi mpaka jioni tunauza uji, na mpaka sasa hivi mnaona tunauza uji. Pesa zinazopatikana kwenye uji huu ndio mitaji tunaotafutia ninyi kina mama. Sisi hatujabisha hodi kwa mzungu tukaenda kuomba hela tukasema tuje tuwape mama Mwanza akauze uji. Tumetoa muda wetu, tumejichanga pesa zetu sisi kina mama wa TK Movement, tukapata mitaji ambao tumepata unga, tumepata hivyo vyupa na vingine kwa ajili ya kukamilisha hilo zoezi la uji. Haikutosha, tukasafiri kutoka mikoani kwetu, wako wanawake kutoka Simiyu, wako wanawake kutoka Tabora, wako wanawake kutoka Singida, wako wanawake wako kutoka Dar es Salaam wako njiani, wako wanawake kutoka Songwe, wako wanawake kutoka Mara, Kigoma, wote wako hapa kwa ajili yenu ninyi wanawake wa wapi? Wa Mwanza. Kwa hivyo mpaka sasa na mpaka siku ya kesho, na leo tutakesha kwenye mwenge na kesho tutakesha kwenye mwenge kuuza uji, ambazo pesa hizi zinazopatikana tuje tugawane na nyinyi wanawake wenzetu, na nyinyi muweze kutoka mkajiinue kiuchumi. Kikubwa kinaletwa na kidogo. Utakapopambana kwenye eneo lako kuanzia Asubuhi mpaka jioni, ukajipa siku 5, ukafanya kwa mwezi, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa sita, mpaka mwaka, utakuwa umekuwa kiuchumi.
Kwa majina naitwa Tausi Simba, natoka mkoa wa Mwanza, wilaya Nyamagana, kata ya Buhongwa. Napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia naomba nishukuru TK Movement kwa sababu ya kuweza kutufikia sisi wanawake wa Mwanza, lakini pia kuja kutupa elimu ya namna gani sisi wanawake ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyowajali wanawake. Mimi nimefarijika sana, nimefurahi sana kutokana na zoezi letu la leo tulilokuja kuelezewa hapa na watu na TK Movement kwa namna ya kipekee kabisa ya kuweza kuja kutukwamua sisi wanawake wa Mwanza kiuchumi, lakini pia kutufundisha namna ya jinsi gani ya kuweza kuishi na bila kuwa mategemezi, lakini pia kuweza kufanya biashara zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo naiomba mimi serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan popote ilipo, anaponisikia, kwa TK Movement waendelee kuishika mkono na kuweza kupanua wigo, wasishie Mwanza tu, ili mradi wazunguke Tanzania nzima, waendelee kuelimisha wa mama, waendelee kuelimisha vijana, lakini mwisho wa siku sisi kina mama na vijana wetu na watoto tunaowalea wasije wakawa mategemezi.
Mimi kwa jina naitwa Rehema Ali Kasui, ni mkazi wa kata ya Miembe, kata ya Butimba. Tunawashukuru sana TK Movement kwa kuja kwao wao kutuja kututembelea sisi kina mama wakazi wa Mwanza, na wametupa akili nyingi sana ya kujiendelesha kimaisha. Biashara zetu sisi, changamoto tunazopitia hasa upande wa mikopo, kwa kweli tunanigwa na mikopo. Ukikopa mkopo kidogo wa siku moja, wa wiki moja, unaambiwa ule mkopo unaitwa kausha damu. Sasa unajikuta kile kidogo unachokipata unakikimbiza chapchapu, unarejesha kule kusudi vitu vyako visije vikasombwa, visije vikachukuliwa vitu vyako. Kwa hiyo tunateseka sana. Lakini kwa jambo hili tulilopata, wanaotaka kutuwezesha hawa movement, kwa kweli tunawashukuru.